Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, la hasada illa fitnataini, hakuna kuhusudiana isipokuwa katika mambo mawili. Yaani watu kufanyiana husda ni jambo ambalo halipendezi katika Uislamu, lakini mambo mawili mnaweza mkafanyiana husda. Rajul atahu Allahu malan, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia kumpa mali, fasallatahu ala halakatihi fil haqi, akawa mali ile Allah amemjalia anaitumia katika njia zilizokuwa za haki. Wa rajulu atahu Allahu alhikma, na mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa elimu. Hapa hikma imekuja kwa maana ya elimu. Mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa elimu, fahuwa yaqdhi biha, akawa anatatua matatizo kutokana na hii elimu, wa yuallimuha, na anaisomesha. Ndugu zangu katika imani, husda ni kitu ambacho ni kibaya sana katika Uislamu na ni kitu ambacho hakikubaliki. Muislamu anakatazwa kabisa kumfanyia mwenzake husda, lakini katika mambo mawili Muislamu ameruhusiwa kumfanyia husda mwenzake, lakini sio husda mbaya ya kutaka mwenzako aharibikiwe, hapana. Husda ya kutamani na wewe ungekuwa kama yeye au zaidi ya yeye. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali. Ukimuona mtu Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali na Allah akamjalia mali ile akaitumia katika njia za sawa, akaitumia mali ile katika kutoa, katika kusaidia watu, katika kuendeleza elimu, katika kujifanyia mambo ya kheri. Ukimwona mtu wa namna hii, basi unaruhusiwa kumwadmire, yani husda ya kutamani na wewe ungekuwa kama yeye. Lakini mtu wa pili ni mtu aliyepewa elimu. Ukamuona mtu Allah subhanahu wa ta'ala amempa elimu, halafu elimu ile inasaidia kutatua matatizo yake na matatizo ya watu, lakini pia anaisomesha kwa watu ile elimu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mali yenye manufaa itakayotunufaisha sisi katika maisha yetu ya dunia na akhera, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie elimu, elimu ambayo itatupa manufaa ya kuweza kutatua matatizo yetu na ya wenzetu, na pia atujalie katika wenye kuwa na elimu ya kuwasomesha wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.